Asemaji, assalamu alaikum ndugu yangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mambo mazuri.
Mambo mazuri sana.
Hivi ulivyoenda Ngorongoro eh? Walikupa au ulinunua hizi?
Nimenunua mwenyewe tu hizi.
Inaona hela kununua nguo Ngorongoro wewe?
Vitu vya kitalii hivi.
Kwa unabadilisha tu, leo unakuja wanyama watano wakubwa Afrika.
Leo ya swala, kesho ya twiga, kesho ya simba, ya ngiri, hivyo yani unabadilisha badilisha tu.
Kama leo umekula ya simba leo.
Kula ya Afrika sasa hapa. Sasa hii ina symbolize kwamba Simba ndio tunatawala hili bara la Afrika hapa. Usifikiri nimevaa tu ili mradi kujistiri. Kuna kaujumbe na kafikisha hapa. Kwamba Simba tumetawala hili bara hapa. Kwa ndio Simba mwenyewe na hii ndio bara la Afrika tunaitawala hapa. Simba Sports hiyo kaka.
Sawa semaji, tupitishe hii leo. Timu imeonekana katika uwanja wa mazoezi tangu mara ya mwisho imecheza mchezo wa ligi kuu tukishinda mabao 2-0 dhidi ya Singida Black Stars. Kwa namna ambavyo timu imetoka hapo hadi leo, maandalizi yakoje kuelekea siku ya mchezo wenyewe? Kama kuna mchezaji mwenye changamoto, kama kuna mabadiliko, kuna changamoto yote, ni nafasi sasa kuweza kuzungumza.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tulimaliza salama mechi yetu dhidi ya Singida Black Stars pamoja na nia ovu waliokuwa nayo wachezaji wa Singida ya kutaka kuwaumiza wachezaji wetu katika mchezo ule, lakini tunashukuru Mungu wachezaji wetu wamemaliza salama, na kama nashuhudia wachezaji wote ambao walicheza mchezo ule wako vizuri wakiendelea na mazoezi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya KMC. Sisi Simba Sports Club kila tukitazama marudio ya mchezo wetu dhidi ya Singida tunaiona nia ovu kutoka kwenye macho ya wachezaji wa Singida, kwenye akili za wachezaji wa Singida, vyote vinakuja kutafsiriwa na miguu yao ambayo ilikuwa inawachezea rafu wachezaji wetu. Na wala asitokee mtu kutaka kupelembeja kwamba ni mechi ya kiushindani. Ushindani sisi tunaufahamu na mchezo mbovu sisi tunaufahamu. Kwa hiyo katika mechi ile walicheza vibaya sana wachezaji wa Singida, lakini hawakufanikiwa kutimiza malengo yao kwa maana ya kuwaumiza wachezaji wetu. Mechi ile ilimalizika salama na tukapata ushindi wa magoli 2-0. Pale pale tukarejea tena kambini kwa ajili ya kuanza programu ya maandalizi na mazoezi kuelekea katika mchezo wetu wa mwisho dhidi ya KMC. Kesho tarehe 30 ya mwezi wa 6 tunakwenda kutamatisha safari yetu ya miezi 8 ya ligi kuu ya NBC. Tunakwenda kucheza mchezo wetu wa 30 wa ligi kuu ya NBC. Tunakwenda kuufunga rasmi msimu wa ligi kuu wa 2025 2026. Mechi dhidi ya KMC ukiangalia ni mechi nyepesi, ukiangalia ni mechi ngumu, ni mechi ambayo ina rangi mbalimbali kutokana na namna ambavyo walivyo KMC. Lakini sisi Simba Sports tunautazama mchezo huu kwa jicho la usiriasi kweli kweli. Hatutaki kumu underrate wala kum undermine KMC, pamoja na kwamba ameshajifia, ameshuka daraja, yuko hoi, yuko hohe hahe, lakini tunamheshimu kuwa ni mpinzani wa ligi kuu na tunapaswa kuwekeza nguvu tunapokwenda kukutana naye katika mchezo wetu sisi na yeye. Maandalizi ni makubwa kwenda katika mchezo huo na malengo yetu ya msingi ni kupata ushindi katika mchezo huo.
Viingilio vya mchezo?
Viingilio ni shilingi 5,000 jukwaa la mzunguko na shilingi 10,000 kwa VIP. Na ukitazama mechi yetu, ukitazama mwenendo, ni kama vile watu wameshakata tamaa hivi, wengine wameshamaliza msimu, wengine hawana imani. Lakini mimi niwaambie wana Simba, katika mchezo ambao tunapaswa kwenda kwa wingi ama kuja kwa wingi uwanjani ni mechi hii dhidi ya KMC. Sisi matumaini yetu katika ligi kuu ya NBC bado hayajapotea, na hivi ndivyo tulivyorithishwa moyo wa Simba wa kutokata tamaa, na hivyo tuna wajibu na jukumu la kwenda kupambana mpaka tone letu la mwisho. Lakini kama haitoshi, tunapaswa kumaliza ligi kwa ushindi.
Hata kama hakuna ambacho unafikiria kinaweza kutokea, lakini jambo la msingi na la umuhimu ni Simba kupata ushindi katika mchezo huu. Tunaupataje huu ushindi? Tunaupata huu ushindi tukiwa na mashabiki wengi jukwani. Lakini moja la msingi ambalo linatufanya tuwaite mashabiki waje kwa wengi uwanjani siku ya kesho ni kutokana na ukweli ya kwamba Simba msimu huu tumekuwa bora sana. Simba ndio imekuwa timu bora msimu huu, timu ambayo inacheza soka safi, soka la kuvutia, soka la kushawishi, soka la ushindani, mpira wa kiwango cha hali ya juu unakipata Simba Sports Club. Hii hadi kufikia hapa kuzidiwa pointi mbili, yuko binadamu mwingine watatu ambaye sisi hatukumhesabia kuwa ni mshindani wetu, ndiye ambaye ametengeneza hili gap la pointi mbili ambalo unaliona hivi sasa. Lakini kwenye upande wa ushindani wa timu 16 za ligi kuu ya NBC, hakuna timu yoyote ambayo ingeweza kutengeneza hili gap lililopo. Ametokea binadamu mwingine kabisa kwa makusudi yake akatengeneza hili gap ambalo liko hivi sasa. Kwa sisi kama wanasimba hatuna cha kuilaumu timu yetu, hatuna cha kuwasimanga wachezaji wetu, wamefanya kazi iliyopaswa kufanya. Tayari mchezaji Selemani Mwalimu kashafunga goli. Hiyo ndiyo kazi ambayo tumemwajiria nayo Simba Sports Club. Hiyo ndio sababu ambayo tumemtoa Morocco Wydad kuja Simba kufunga goli. Maana yake mchezaji ametimiza majukumu yake ya kufunga goli. Anaibuka mtu mmoja na kataa hilo goli. Selemani Mwalimu afanye kitu gani? Tobias Sebastian. Selemani Mwalimu afanye nini tena? Ameshafunga goli. Kazi yake mshambuliaji ni kufunga goli. Anaibuka mtu anatikisa kishuka namna hii, wa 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 wa. Selemani Mwalimu anarudi kati na alishaanza kushangilia. Kwa hiyo wachezaji wametimiza majukumu yao ipasavyo msimu huu, na mamlaka zikathibitisha kwamba ni goli halali kabisa.
Mamlaka zilisema
Kwa hiyo wachezaji wametimiza majukumu yao ipasavyo msimu huu. Sasa tuwaache peke yao kwenye mechi ya mwisho, lazima twende tukawapongeze kwa kazi kubwa waliofanya, lakini bado sisi hatujamaliza. Sisi ni tofauti na timu nyingine ambazo kesho wanafunga misimu. Sisi bado tunaendelea. Sisi wakubwa bado hatujamaliza msimu. Tukimaliza tarehe 30 msimu bado unaendelea. Wakati timu nyingine zinavunja kambi, zinasambana, sisi bado tunaendelea na mazoezi na maandalizi kuelekea, sisi ndio tutakaofunga msimu wa hii nchi. Yaani sisi ndio tutakaofunga msimu wa hii nchi. Bila sisi Simba Sports Club msimu wa hii nchi haufungwe, tutaunganisha mpaka mwakani. Maana yake ni kwamba kesho tunatakiwa kuja uwanjani kuwaambia wachezaji wetu ya kwamba kama tumekosa huku it's fine, hatuwalaumu. Twendeni mkatufanyie kazi ya mwisho ya kutuletea furaha Msimbazi, ni kwenye kombe la CRDB. Hiyo ndio kazi maalum ya watu kutoka majumbani kesho kuja uwanjani. Utapata wapi nafasi tena ya kumwambia Anicet Oura ya kwamba tunashukuru kwenye ligi umefanya vizuri, lakini nenda katuletea ubingwa wa kombe la shirikisho? Utapata wapi hiyo nafasi? Ni kesho kwenye uwanja wa KMC. Utapata wapi muda wa kumwambia Chama baba, tunashukuru kwa kazi yako iliyotukuka, lakini hebu tuletee ubingwa wa kombe la shirikisho? Kesho pale katika uwanja wa KMC ndiyo nafasi pekee ya sisi kuzungumza na wachezaji wetu, kuwatuma na kuwapa kazi ya kwenda kutufanyia tarehe 4 ya mwezi wa 7.
Sawa, kwa hiko ambacho umetoka kukizungumza, mechi ya kesho tunaichukulia kama mechi ambazo tulichukulia mechi nyingine huku nyuma, au tunachukulia kama sehemu ya kwenda kwenye mchezo wa fainali ambao unafuata?
Ni mechi kama mechi nyingine zote ambazo tumewahi kucheza. Tunawekeza nguvu kubwa, tunataka kupata ushindi katika mchezo huo. Wanasema mwisho mwema ndio huo, kwa maana ya kushinda katika mchezo wako wa mwisho. Kwa hiyo tunawachukulia very serious wapinzani wetu KMC, na tunakwenda kupambana kupata ushindi katika mchezo huo kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu.
Sawa, kwa niaba ya Uongozi kwenda kwa mashabiki, tujitokeze kwa wingi au tujichange kwa ajili ya fainali?
Hapana, hapana, watu waje kwa wingi uwanjani siku hiyo. Asibaki mtu nyumbani siku ya kesho. Bila kuwa na wasiwasi, bila kuwa na noma. Shabiki wa Simba, vaa jezi yako nyekundu kesho, njoo uwanja wa KMC.